Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri. Baada ya hapo tutamkaribisha Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mvomero oye!
Kama unamuelewa Mama Samia, we mfugaji, mkulima, nyoosha mkono. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru. Najua ratiba yako ni ndefu sana, bado kuna kazi nyingi. Nitaka tu nitumie nafasi hii kwanza, kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais, nimpongeze dada yangu Judith, mkuu wa wilaya ya Mvomero. Nampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, naomba nipongeze uongozi wa mkoa unaoongozwa na RC kaka yetu Malima. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa macho kabisa tulikuwa wote nyanda za juu kwenye ziara, tulikuwa wote maeneo mbalimbali. Umeona kwa macho mahali ambapo kuna uongozi wa mkoa na wilaya wana dhamira ya dhati ya kuhangaika na maisha ya watu masikini, wakulima na wafugaji, unayaona kabisa juhudi zao, na hawa wanatakiwa kuungwa mkono kwa nguvu kabisa. Na mimi na mwenzangu Ulega tumekubaliana kwamba tutawaunga mkono kuhakikisha kwamba programu hii inatimia na inafikia malengo waliojiwekea. Mheshimiwa Rais, kwa siri tu, nami ni mkazi wa Lubungo, kwa hiyo nami ni mwananchi wa jimbo hili toka mwaka 2002. Kwa hiyo ninaelewa anachokisema Mheshimiwa DC kule Lubungo, ndovu walikuwa wanavamia sana mashamba ya wakulima. Kwa hiyo walivyoanza programu ya kupanda ufuta, angalau mwaka huu wakulima wa Lubungo wameanza kuvuna kwa mara ya kwanza. Miaka mitatu iliyopita walikuwa hawalimi kabisa. Na mimi kwa sababu ulinipa dhamana ya uwaziri, wakati ukisema peleka mahindi ya njaa katika mkoa kidogo nilikuwa naleta ni Morogoro, kwa sababu na mimi natokea Lubungo, najua shida walioipata wananchi wa Lubungo. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, kuna maombi rasmi kwa ajili ya programu hii. Wakulima waliosajiliwa katika programu hii ni 1066. DC ametuomba Wizara ya Kilimo, cha kwanza wametuomba fedha kama shilingi milioni 70. Nimeshamwambia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo waangalie kwenye fedha za P4R wawaletee hiyo milioni 70 kwa ajili ya kutekeleza hii program. La pili, Mheshimiwa Rais, ulitutafutia fedha na hapo umenielekeza kwamba katika programu ya BBT ambayo katika halmashauri za awali 15 ambazo tunaanza kuwachimbia visima kwa wakulima wadogo, tuwaletee wakulima wa Mvomero kuchimbiwa visima ambao wamesajiliwa katika programu hii, wakulima 1066. Kisima kimoja kitahudumia wakulima 20, kwa hiyo maana yake tutawaletea visima karibu 60 kwa ajili ya kuwahudumia wakulima hawa. Kwa hiyo nitawaomba viongozi wa mkoa na mkurugenzi wangu wa tume ya umwagiliaji yule pale, namwelekeza hapa hapa, na meneja wa umwagiliaji wa mkoa katika mikoa yote Tanzania. Huu mkoa wa Morogoro umeshaanza kujipanga kwenye programu ya BBT. Kwa hiyo visima tulivyoallocate kuanza kuchimba mwaka huu kwa wakulima wadogo, waanze kutangaza tenda ya uchimbaji wa visima katika wakulima walioko katika wilaya ya Mvomero katika programu hii ya Tusaidiane. Mheshimiwa Rais, jambo jingine wameomba mbegu za ufuta. Tuliwapatia kidogo, lakini maombi yao ni kama tani karibu 50. Niwahakikishie kwamba msimu ujao wa kilimo tutahakikisha wamepata hizo mbegu tani 50 kwa ajili ya wakulima wa mkoa wa Mvomero, wa wilaya ya Mvomero kwa ajili ya ufuta. Na kwa kuwa tunaenda kwenye mfumo wa uzalishaji wa ufuta, maana yake tutaingia katika mfumo wa stakabadhi ya ghala ili wakulima hawa waweze kuuza ufuta wao katika mfumo wa stakabadhi ya ghala, waweze kupata soko sahihi la bidhaa yao. Mheshimiwa Rais, kuna maombi ya Mheshimiwa mbunge kuhusu UWAWAKUDA. Taarifa ya uchunguzi imekamilika. Tutaikabidhi kwa serikali ya mkoa na mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika nadhani yuko hapa. Haiwezekani tuwe na mradi mkubwa katika kijiji hichi halafu wananchi wa hapa wakawa ni watumishi kwenye mashamba hayo.
Tutapitia mradi wote, tutawapitia watu wote waliomiliki maeneo makubwa ambao hii ni fedha ambayo iliwekezwa na serikali, Mheshimiwa Rais. Sio kwamba mtu aje wafanye siasa kwamba tuliwekeza hela yetu, hapana. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi iliwekeza zaidi ya bilioni 20 kujenga skimu ya Uwawakuda. Kwa hiyo viongozi kujimilikisha sio sahihi. Tutagawa mashamba kwa wananchi, kila mtu atapata kipande ili tuweze kufanya kazi kwa mwaka mzima. La tatu, expansion ya hekta 100 zilizokuwa zimebaki wakati nimeenda kufanya ziara mwenyewe. Tumeshatangaza kazi ya mkandarasi wa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na mwaka huu tutaanza kujenga hizo hekta 100 katika shamba hilo. Kwa hiyo eneo lote lile litakuwa limepata mradi wa umwagiliaji. Mheshimiwa mbunge ameomba mradi wa Luhindo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais, pale kulikuwa kuna mvutano. Kuna shamba la mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wakulima ndio walikuwa wanatumia umeme pale, marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na wakulima. Kwa hiyo tulichoamua, serikali imetoa fedha, tunaenda kubadilisha ule mfumo, tunawafungia pump house wakulima peke yao, tunawawekea pampu ili wakulima wa Luhindo waweze kupata skimu yao bila matatizo. La mwisho, Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Morogoro tunafanya miradi yenye thamani ya bilioni 29 ya umwagiliaji. Wilaya hii ya Mvomero peke yake ina zaidi ya bilioni 7 ambayo ni miradi inayotekelezwa katika wilaya hii. Lakini Mheshimiwa Rais, tunafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina mabonde yote yaliyoko katika mkoa wa Morogoro na ikiwemo wilaya ya Mvomero ili tuweze kufanya kazi uliotuelekeza na wananchi hawa waweze kutumia maji ambayo Mwenyezi Mungu kawajalia. Tunao mradi wa Uhimi, Luhindo na Lukenge ambao ni wa hekta 2500 na wenyewe tunautekeleza. Tunao mradi wa Mgongola hekta 620 na wenyewe tunautekeleza katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, maendeleo ni hatua kama unavyosema, na sisi tu wasaidizi wako tunaendelea kufanya kazi hii. Nimalize tu kuwaomba wafugaji na wakulima, niwaombe sana tuisapoti programu hii kwa nguvu sana na kuwapa viongozi wa mkoa na wilaya sapoti ya kufikia hatua tunayotaka kwenda. Mfugaji usipovamia shamba la mkulima, maana yake siku ya mwisho umejihakikishia mteja wa mazao yako. Na mkulima usipokata ng'ombe za mfugaji kwa mapanga, maana yake umejihakikishia mteja wa mazao yako ya kilimo. Niwaombe sana tujaribu kuiunga mkono programu hii, tuwape support viongozi wetu wa wilaya na mkoa ili programu hii iwe ni mfano kwenye maeneo mengine. Nimshukuru sana DC wa wilaya hii Mheshimiwa Rais, namshukuru sana dada yangu Judith, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri kwa commitment anayoiweka katika eneo hili. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.